Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kuna stori ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii. Mastaa wengi kwa sasa wanafunga ndoa za kisirisiri, aka ndoa za kimya kimya, kwa sababu ya maradhi ya COVID-19. Maradhi haya yameweza kuleta shida, wanazuia misongamano. Huenda kama maradhi haya yasingekuwepo, tungeshuhudia ndoa nyingi wakati huu. Wamefanya ndoa za chini chini kwa sababu ya maradhi haya yanazuia misongamano ya watu. Tumemwona Rose Ndauka. Rose Ndauka amefunga ndoa na mpenzi wake. Jamani, amebadili dini. Rose Ndauka ni star wa Bongo Movie ambaye anafanya poa sana. Amebadilisha dini na kuwa Muislamu na ameolewa na huyo mme wake. Ni majuzi hivi, na ndoa yao ilikuwa siri kwa siri na ni chini kwa chini. Hayakuwa maajabu sana kwa sababu tulijua ni yeye tu labda. Lakini pia hakuishia hapo, tumeona ndoa nyingine, aliyekuwa mpenzi wa Barnaba lakini pia mzazi mwenza na Barnaba naye ameolewa. Ameolewa wapi? Ameolewa Arusha. Ndoa ya kimya kimya. Aliyekuwa mpenzi wa Barnaba, anarudia tena, lakini pia mzazi mwenzie naye ameolewa kimya kimya. Tukiachana na ndoa hiyo, tunakuja na ndoa ya tatu. GABO ZIGAMBA, msanii ambaye anajitahidi na kufanya poa sana kwenye industry ya Bongo Movie, naye amepata mke wa pili na wamefunga ndoa ya kisirisiri. Japo sisi wadaku na wadakuzi lazima kila kitu tukipate on time. GABO ZIGAMBA majuzi hivi naye amedaiwa kuoa mke wa pili na ndoa yao ni ya sirisiri. Sasa USICHOKIJUA ngoja ukijue. GABO ZIGAMBA kumbe aliyeoa, yani GABO ZIGAMBA huyu mke aliyemuoa alikuwa ana date na Mjeda. Nikisema Mjeda aka Mjuba, mke wa pili wa GABO ZIGAMBA alikuwa mpenzi wa Mjeda, yani aka mwanajeshi. Unajua ilikuwaje na ikawa? Baadhi ya peji za udaku wameweza kutuambia kuhusiana na swala hili. Wanamuita Sudi Brown, mtangazaji wa Clouds Media. Katika kazi zake za umbea ndiye akatujulisha jambo hili kwamba GABO ZIGAMBA mke wake wa pili alikuwa mpenzi wa mwanajeshi. Akavujisha zile chatting za watu waliokuwa wakichati kuhusiana na swala hilo. Chatting ziko hivi: huyu mwanamke kaolewa na Gabo, kafanya kitu cha kishenzi sana. Narudia tena, huyu mwanamke kaolewa na GABO ZIGAMBA kafanya kitu cha kishenzi sana. Alafu akaendelea na kusema hivi, alikuwa ana date na mwanajeshi, jamaa kaenda nje kikazi, karudi kamnunulia gari Crown Athlete. Dem kumbe kaanza kudate na Gabo, then ghafla kaolewa, na ndo ujue wanawake wana roho ngumu. Huyu waliokuwa wanachati wote akasema du, alafu huyu jamaa akaendelea na kusema noma sana. Nadhani chatting kama ulivyoziona na kuwekea hapo ili ujue ni kipi ambacho kinaendelea kwenye mitandao. Kwa hiyo GABO ZIGAMBA kaopoa aliyekuwa mpenzi wa Mjeda. Mjeda kaenda nje kikazi, karudi kamnunulia mwanamke gari aina ya Crown Athlete, lakini Gabo kaja kuchukua kilaini. Na korona hii tutayaona mengi. Jamani, sio mimi wala sio maneno yangu, bali ni Sudi Brown ambaye amevujisha issue hiyo. Aha. Mambo ni mambo. Unasema you heard? This is Bongo One Media. Kama kawaida yetu, tunakupa habari zote ambazo zinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Hizi ndo ndoa za kimya kimya ambazo zimefungwa wakati huu ugonjwa huu wa COVID-19 ukiendelea kuleta mabalaa yake. Endelea kusubscribe Bongo One Media, endelea kubaki na sisi kwa habari hii na nyinginezo. Usiache kutupia maoni yako kwenye panda comment, I mean comment section. See you next. Bye bye.